Sina shaka uko salama kabisa. Karibu sana katika kahawa au chai sehemu ya pili, tukiwa katika meza ya majadiliano, na leo tumetoka nje ya studio, tuko katika ofisi ya Mamlaka ya Mbolea Tanzania TFRA. Kubwa zaidi ni kuangalia uhamasishaji wa matumizi sahihi ya mbolea kupitia mashamba darasa katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa nini Lindi na Mtwara? Tafadhali endelea kuwa hapo hapo. Kwa niaba ya timu nzima ninakualika sana. Koleta Makulo hapa, nipo na wageni kushoto kwangu. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Daktari Stefan Ngailo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania.
Kaka.
Naitwa Azizi Karim Mtambo, ni afisa udhibiti ubora katika Mamlaka ya Udhibiti Ubora Tanzania.
Karibuni sana, na kwa pamoja tunakufikishia elimu hapo ulipo, na kama unavyojua umuhimu wa mbolea unagusa sekta mbalimbali ikiwemo usalama wa chakula na uhakika wa kula na kushiba. Unajua ndio maana TFRA hawang'ang'anii tu ofisini, wanaamua kutoka kufata wakulima waliko na kuwapatia elimu. Tumeona majukumu mbalimbali ya TFRA ikiwemo kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, lakini vile vile mmekuwa mkishirikiana na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba mnaendelea kuifikia jamii na kuona maendeleo ya matumizi ya mbolea, na mnalitekeleza hili kwa kiwango gani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Majukumu mojawapo ya mamlaka yetu ya udhibiti wa mbolea Tanzania, ukiangalia kwenye kipengele cha sheria namba 4 1 kifungu kidogo cha kabisa cha K, inatuelekeza kushirikiana na mamlaka za serikali za mikoa na halmashauri za wilaya, manispaa, majiji kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Hasa hiyo tumekuwa tukifanya katika sehemu mbalimbali kwa jukumu zima la kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea, ikiwemo kwenye maonyesho mbalimbali. Tulikuwa hapo kwenye maonyesho ya Sabasaba ya kibiashara kimataifa hapo Dar es Salaam, tulikuwepo kwenye Nane Nane mwaka ule mwingine uliopita 2020 na miaka ya nyuma, na pia tumekuwa tukifanya hii siku naita siku ya mbolea duniani, ambapo tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi na kwa wakulima kwa ujumla wao katika sehemu mbalimbali. Tulitoa hiyo mkoani Katavi, tukaja Morogoro, na mwaka uliopita tulikuwa kule Ruvuma. Nashukuru kwamba tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa mwaka huu tumeenda hatua ya ziada kwa kushirikiana na mamlaka ya mkoa wa Lindi na Mtwara na halmashauri ziko chini yake. Tumeenda kufanya kutoa elimu zaidi kwa wakulima kwa ukaribu zaidi na kwa vitendo kwa kutumia njia inaitwa ya shamba darasa. Kwa hiyo nashukuru kwamba hilo linafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, halmashauri ya Mtama kwa mkoa wa Lindi, na pia kwenye halmashauri ya wilaya ya Mtwara na halmashauri ya Masasi kwa mkoa wa Mtwara. Katika maeneo hayo, katika halmashauri hizo nne, tumejikita zaidi kwenye mazao mawili ambayo ni mazao ya chakula, mahindi na mpunga. Hasa katika hizo halmashauri tatu, hizo halmashauri nne, kumradhi, halmashauri tatu ni mahindi na halmashauri moja ni mpunga. Kwa wilaya ya Ruangwa, Masasi na halmashauri ya Mtama, huko tumeweka mashamba ya mahindi, na kwenye halmashauri ya Mtwara, kwenye skimu ya Kitere tumeweka hilo shamba darasa la mpunga. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa hao wakulima kushiriki au kuona haya mashamba ambayo sisi tumeyaweka, na kimsingi kwa kushirikiana na wakulima na wataalamu kutoka kwenye hizo halmashauri husika, na kimsingi tuseme kutoka mkoani pia, kwa sababu inaonyesha ushiriki mkubwa sana, naamini kwamba itatusaidia kupeleka elimu kwa wakulima wengine ili waone manufaa ya kutumia mbolea. Na zaidi sana tunavyoonyesha elimu ile ya kutumia mbolea, pia tunawaelimisha kwa habari za kanuni bora za kilimo, kuanzia hatua ya kwanza kwenye uchaguzi wa shamba, maandalizi ya shamba, na hata jinsi ya kupanda, jinsi ya kuweka mbolea, jinsi ya kupalilia, na itaenda hivyo mpaka siku ya mwisho ambapo itaenda kwenye kuvuna.
na kisha wakulima wenyewe ndio watakaofanya tathmini kwa kushirikiana na wataalamu wetu kutoka pale Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, pia na kutoka kwenye ngazi za halmashauri husika.
Sawa. Na tumeona mmewafikia wakulima. Sasa lengo la kuanzisha mashamba darasa katika hiyo mikoa ya Lindi na Mtwara, tumeona ipo mikoa mingi tu Tanzania. Kwa nini Lindi na Mtwara?
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli kwani tumeenda Mtwara na Lindi. Ukiangalia kila mwaka huwa tunakusanya mahitaji ya mbolea kutoka kwenye mikoa yote hapa nchini, mikoa yote 26. Lakini ukiangalia sehemu ambayo mahitaji ya mbolea ni kidogo na pia na matumizi yake ni yako chini, ni mikoa, tuseme mikoa mitatu kimsingi: Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Lakini unavyojua Dar es Salaam sio haina maeneo, sio wakulima wengi, wengi ni wafanyabiashara, wafanyakazi, hata maeneo pia ya kulima sio makubwa kivile.
So wakulima sana.
Lakini sasa kule Lindi na Mtwara ni wana maeneo makubwa, lakini matumizi ya mbolea ni kidogo sana. Sasa tumeenda huku ili kuhamasisha. Wanasema kuona ni kuamini. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kuwaonyesha wakulima na wenyewe kushiriki kwenye yale mashamba darasa, watakuwa mabalozi wetu kwa wakulima wenzao kwamba ni kweli kutumia mbolea kuna kuongeza tija. Ukiongeza tija maana yake nini? Unapoongeza tija, kwanza unajihakikishia chakula, usalama wa chakula nyumbani kwako, kwenye kaya, kwenye familia, na pia ile ziada itakusaidia kuuza uweze kuongeza kipato kwenye familia yako. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba siku ya siku tutaongeza uelewa kwa wakulima, tutaongeza matumizi ya mbolea ambayo hayo itasaidia kwenye kuongeza tija na uzalishaji na upatikanaji wa chakula kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara, na yamkini itawezekana kwamba nao pia wakawa kama mikoa mingine ambayo inazalisha mahindi na mtama, hata mahindi na mpunga, hata wanapata ziada ya kuuza au kupeleka kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo inawezekana siku ya huko mbeleni Lindi na Mtwara wakalisha Dar es Salaam, wakalisha Dodoma, wakalisha Tanga, wakalisha Arusha kwa mahindi ambayo au mpunga ambao watakuwa wamelima kwa kutumia hii matumizi, kwa kuzingatia matumizi sahihi ya mbolea.
Matumizi sahihi ya mbolea. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tupo katika ofisi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Tumekuja hapa lengo likiwa moja tu, kwa kuona umuhimu wa chakula katika maisha na mustakabali wa mambo mengine. Basi TFRA wao wameamua kutoka, ikiwa ni miongoni mwa majukumu walionayo, majukumu ya taasisi, kuwafikia wakulima kule waliko, hususan wale wenye uhitaji zaidi wa elimu ya matumizi ya mbolea. Sasa Lindi na Mtwara mmeona changamoto hiyo na mnakwenda kuitatua kutokana na mashamba darasa ambayo mmeanzisha. Mikoa gani sasa ni vinara wao?
Nashukuru mtangazaji. Kimsingi ukiangalia vinara wa matumizi makubwa ya mbolea hapa nchini ni mikoa ya nyanda za juu kusini, taja mkiongozwa na Mbeya, Ruvuma, Songwe, Rukwa, Iringa, Njombe, ikifuatiwa utaenda Tabora, utaenda na Kigoma pia. Hii ndio mikoa ambayo ina matumizi makubwa sana ya mbolea hapa nchini. Kwa hiyo tuna jukumu pia la kuendelea kuhamasisha mikoa mingine wawe na matumizi makubwa kama mikoa hiyo niliyoitaja wanaotumia mbolea, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba watumie mbolea ili waongeze tija, waongezee chakula na kipato kwa ujumla, ili ziada atakayopata waweze kuuza kwa ajili ya matumizi mengine, na kimsingi siku ya siku ni kuchangia kwenye kukuza uchumi wa taifa letu.
Namna hiyo nikirejea kwako Azizi, na tumeona mashamba yameanzishwa Lindi na Mtwara, mmekuwa mkienda kule kutoa elimu.
Naam.
Ni kwa namna gani mmeweza kuwashirikisha wakulima au vikundi vya wakulima katika mashamba hayo?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama mamlaka njia tuliyoitumia ni kama hiyo aliyosema mkurugenzi. Tumeweza kuwasiliana kwanza na mkoa katika mikoa miwili, lakini pia mkulima amehusishwa kuanzia hatua ya kwanza uchaguzi wa mashamba. Hatua ya kwanza akaambiwa nataka tufanye nini, labda kama kuna kupima udongo, mbolea gani itatumika, kwa nini tutumie mbolea. Mwisho wa siku ili aje kuona akitumia mbolea na asipotumia mbolea nini kitakachotokea. Kwa sababu kwa historia ya Lindi na Mtwara walikuwa na utaratibu wa kulima kwenye mapori. Anafika pori la kwanza, akipanda yakiota, msimu unaokuja anatoa. Kwa hiyo tukamwambia sasa haturuhusiwi kufanya hivi.
Wanatakiwa waanze step ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka mwisho wa siku aje kupata kitu kizuri. Kwa hiyo katika utaratibu wote huo wakulima waliandaa, walikuwa na vikundi kupitia mabwana shamba wa maeneo husika, na baada ya kutengeneza vikundi vyao wakaambiwa sasa tutaanza kufanya shughuli yetu kuanzia stage ya kwanza mpaka ya mwisho. Naam.
Sawa. Na mwitikio sasa wa halmashauri na wakulima ukoje?
Tulivyokuwa tunategemea mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Wamekuwa wanawalilia zaidi.
Yes, mwanzo tulikuwa tunaona kama tunapeleka kitu ambacho ni kigeni kwa mtu anaweza akashindwa kukipokea. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wamekuwa wanafurahia na kila mtu anayepita katika ile shamba anataka anauliza kuna nini kinachotokea. Kwa mfano ukienda katika shamba la mfano lililoko katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, kijiji cha Chimbila B, liko barabarani na lipo karibu na kuna ofisi ya mtendaji wa kijiji. Watu wengi wanapoenda pale kwenye shughuli zao mbalimbali, whether ni za kiserikali, mikutano ya kijiji, wakipita pale wanaangalia, wanajifunza na wanauliza nini kinachoendelea. Basi wanapewa ABC nini kinachoendelea na wanashangaa. Kwa mfano lile shamba lilikuwa na, baada ya kufanya vipimo vya udongo, lilionekana lina, tunaweza tukasema kwa Kiswahili ambacho sio rasmi, kuna tindikali nyongo, tindikali magadi, au wengine wanapenda kutumia neno uchachu, tukatumia chokaa ya kilimo. Sasa ukiangalia ile shamba wanajiuliza mbona hapa pako hayajaota vizuri, hapa pameota vizuri, hapa pako hivi. Kwa wale wakulima ambao wanasimamia yale mashamba wanawapa ile elimu. Mwisho wa siku watu wamefurahi, wanaona mambo yanaenda vizuri, na kila unakutana na mkulima mmoja mmoja ukimuuliza anasema lazima mwakani nifanye, lazima mwakani nijaribu. Na katika mashamba yao wenyewe wale wakulima kwenye vile vikundi, mamlaka kushirikiana na wadau wengine waliweza kupatiwa mbolea pamoja na mbegu. Ukiondokana na kufanya kusimamia ile shamba la mfano, basi na kwenye maeneo yao wawe na vile viploti vyao vidogo vidogo ili waweze kulinganisha shamba lake ambalo anatumia tunaita farmers agricultural practices na za kitaalamu zimekaaje. Kimsingi watu wanafurahia, mwitikio umekuwa mzuri.
Hata mimi nilienda kule, nilivyoenda pale Chimbila B ndo wale wakulima na kikundi wakawa wananong'onezana. Ni kimsingi walikuwa wamejadili hata kabla mimi sijaenda pale.
Ndio.
Sasa nilipofika pale ndo wakawa anza kupitia yule mwenyekiti wao kwamba wakaniwasilisha leo ombi lao kwamba nao wanaomba mbolea wakaende wakatumie kule mashambani kwao. Kwa tulichofanya tuliwapa mfuko wa kupandia na mfuko pia wa kukuzia kwa kila mwanakikundi. Kwa tulifanya hivyo hata tulivyoenda kule sehemu nyingine inaitwa Mbemba Chigugu, manispaa halmashauri ya wilaya ya Masasi, nako pia akaeleza hivyo hivyo, wakaomba mbolea, na kimsingi nashukuru wadau wetu tukashirikiana nao tukawapa mbolea. Mnonela kwenye halmashauri ya Mtama nako vivyo hivyo, na hata Kitele pia vivyo hivyo tumewapa mbolea. Kila mkulima anayeshiriki kwenye shamba darasa amepewa mfuko wa kupandia na mfuko wa kukuzia. Kwa naamini kwamba anapojifunza hapo kwenye ile shamba darasa ndivyo anavyoenda pia anaenda kutumia ujuzi kufanya kule shambani kwake, ili siku ya siku ilisaidia kusambaza ile elimu ya matumizi ya mbolea.
Kwenda kufanya shambani kwao.
Na mimi kwamba anakoenda kule shambani kwake kupanda, anapoenda kufanya kule shambani kwake, kuna wakulima wengine pia wanaona, na wakiona nao wanafanya nini, wataendelea kuiga hizo kanuni au teknolojia au matumizi ya mbolea. Kwa tunaamini ya kwamba kadri tutakavyofikia mwisho tunaweza tukapata waumini wengi wa kutumia mbolea katika maeneo hayo, maeneo ambayo tumeweka mashamba darasa.
Sawa, ni uhamasishaji wa matumizi sahihi ya mbolea kupitia mashamba darasa katika mikoa ya Lindi na Mtwara, uhamasishaji unaofanywa kwa vitendo na wataalam kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, kutoka ofisini mpaka shambani, kuhakikisha kwamba elimu inamfikia mkulima kwa vitendo. Kahawa au chai, sehemu ya pili, meza ya majadiliano ikiwa imesheheni hapa kuhakikisha kwamba tunaifanya siku yako kuwa njema kabisa.